Misimu miwili nyuma Simba walikuwa na Mo Halis ni sabuni. Msimu uliopita walikuwa na Mo Protector sabuni. Msimu huu wana Mo 29 ni sabuni pia. Ni kama tu Arsenal na Real Madrid walivaa Fly Emirates na sasa wanavaa Emirates Flying Better. Brandi ni ile ile na mdhamini ni yule yule. Bwana, hapa nataka nikusogezee kitu, hebu tuungane pamoja. Bwana mtani, kumekuwa na maneno mengi na tunafahamu hao ni watani wa jadi baina ya timu mbili hizi, nikizungumzia Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na utani huo umetokana na baada ya Simba kuzindua jezi, na tunafahamu kwamba Simba wanakaa chini ya mdhamini ambao ni Mohamed Dewji, ndio mdhamini mkubwa, na mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa mtaani ni kuhusiana na vile vitu ambavyo vimewekwa kwenye jezi ya Simba. Kwa mfano tunazungumza kwamba kuna Mo Halis, Mo Protector, lakini sasa hivi kuna Mo 29. Maswali yalizuka sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya jezi kutoka kuzinduliwa rasmi zile za Simba, ikaonekana kuna Mo 29, wakauliza ni nini? Lakini baadaye kiongozi huyo mwenyekiti wa bodi ya pale Simba, nikimzungumzia Mohamed Dewji, aliweza kufafanua nini maana ya Mo 29 na akasema ni Mo sabuni, yani ni bidhaa yake mpya, na kwa sababu yeye ndo ameamua kudhamini ile timu, basi akaona sio vibaya kuiweka pale. Kutokana na moja kati ya wachambuzi wakubwa wa michezo hapa nchini Tanzania, Faham Kihamu Jeyara ameweza kutoa kidogo ufafanuzi ambao kama wewe ni mdau na unafuatilia mpira vizuri, basi utagundua kwamba haina haja ya kuweka zile option nyingi. Anasema hivi: msimu miwili nyuma Simba walikuwa na Mo Halis ni sabuni, msimu uliopita walikuwa na Mo Protector pia ni sabuni, msimu huu wana Mo 29 anasema ni sabuni pia. Ni kama Arsenal, Real Madrid walivaa Fly Emirates na sasa wanavaa Emirates Fly Better. Hii ni brandi ni ile ile na mdhamini ni yule yule. Kwa hiyo ni issue tu ya brandi na mdhamini ile. Kwa hiyo ukiangalia sio kwamba tu ni Tanzania, kwa sababu tukimwangalia huyu Fly Emirates ambaye ni mdhamini wa Real Madrid na Arsenal ndio kitu kile kile. Kwa hiyo usishangae kwamba unajua hii inawezekana ikawa ni utani tu kutokana na kwamba huku na huku hata mashabiki unajua tambo ziko nyingi kiaina hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani binafsi hata mimi kama mtu ambaye anafuatilia michezo sidhani kwamba ni kitu ambacho ni cha kushangaa sana, kwa sababu issue inaendelea vile vile. Ukiangalia sio yani Simba au hizo Real Madrid na Arsenal sio kwamba ni timu ambazo zinakuwa na matangazo mengi ya mdhamini, hapana. Kuna timu ambazo ukiangalia jezi imechafuka matangazo ya kutosha na mpira unaendelea, kwani matangazo yanazuia nini? Issue ni kwamba mpira uchezwe na pesa ingie, vitu kama hivyo. Nakwambia sasa hivi mpira ni biashara na mambo kama hayo. Mimi niseme sina la ziada. Endapo bado hujapata wasaa wa kusubscribe kwenye channel yetu, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata vipindi vyetu vyote Instagram Talent Online TV, Facebook Talent Online TV, lakini pia usisahau YouTube ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Chao.